Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Godwin Mollel leo ameweza kuzungumza mengi kupitia kipindi cha Good Morning kinachorushwa na Wasafi FM. Ameweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na ugonjwa wa corona. Amesema tumesikia sehemu mbalimbali wakiteseka na huu ugonjwa wa corona, na sisi Tanzania ni sehemu ya dunia pia, ndio maana tumejipanga vizuri. Hata ukienda uwanja wa ndege utakuta tumeweka tahadhari za namna gani za kujilinda na huu ugonjwa. Vile vile ukienda hata kwenye mipaka ya nchi yetu tumeweka pia tahadhari za kisayansi za kujikinga na huu ugonjwa. Na sisi tunachosisitiza ni kwamba Tanzania yetu tumedhibiti hili tatizo kama ilivyokuwa mwaka jana, lakini taharuki iliyopo sasa ni ndogo kuliko ile ya sasa hivi, amesema naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Godwin Mollel. Ameendelea amesema baada ya hili wimbi la pili la huu ugonjwa tunatakiwa kujiuliza kuwa nchi gani imefanya lockdown. Marekani, Uingereza na nchi zote kubwa hazijafanya lockdown. Na hii rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ndiye mtu wa kwanza kusema kuwa hatuwezi kufanya lockdown. Ameendelea kusema naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto alipokuwa akizungumza kupitia kipindi cha Good Morning kinachorushwa na Wasafi FM.
Tanzania sio kisiwa. Na mimi niko hapa kuambia sisi Tanzania sio kisiwa. Sisi ni sehemu ya dunia. Na tumesikia wenzetu wakisumbuliwa na ugonjwa wa corona. Na tumesikia maeneo mbalimbali wakiteseka na wakihangaika na tatizo. Na sisi kwa sababu sio kisiwa, sisi ni sehemu ya dunia. Ndio maana utaona Tanzania imejipanga. Utaona leo ukienda kwenye uwanja wetu wa ndege, utakuta zile precautions zote za kujilinda na corona zimewekwa. Ukienda kwenye mipaka yetu, utaona zile precautions zote za kisayansi, sio za kimhemko, za kisayansi zimewekwa za kujilinda na corona. Maana yake ni nini? Tunajua wenzetu wanasumbuliwa na tatizo hilo. Kama wanasumbuliwa na tatizo hilo, sisi na sisi na tunashirikiana, kuna uwezekano wa sisi kupata corona. Na sisi hatulipuuzi corona. Tunachosisitiza tunasema Tanzania yetu imedhibiti tatizo. Tanzania yetu imecontrol tatizo kama ambavyo tulicontrol mwaka 2020. Lakini watu wanasema kuna taharuki sasa. Mimi nachoweza kuwaambia, taharuki iliyokuwepo mwaka 2020 ni ndogo, ni kubwa ukilinganisha na taharuki iliyoko sasa. Mwaka 2020 ilitokea ni ugonjwa na ulikuwa ni ugonjwa mpya. Sio Tanzania tu, dunia nzima ilitaharuki. Na dunia nzima ilivyo taharuki, na sisi kama sehemu ya dunia tulitaharuki. Lakini wakati tunataharuki, Tanzania ilichokifanya ilichukua ushauri wa kisayansi kutoka wanasayansi mbalimbali duniani, ilichukua ushauri wa kisayansi kutoka Shirika la Afya la Dunia. Lakini Tanzania ilikaa chini ikafanya kitu kinachoitwa cultural sensitive approach, kwamba unaangalia jiografia ya nchi yako, unaangalia uchumi wa nchi yako, unaangalia hali ya hewa ya nchi yako, unaangalia hali ya mila na desturi za watu wako, alafu unajumulisha na strategy zote za kisayansi na za dunia, unakuja na approach yako. Na rais wetu akaja na approach ambayo ndio sasa hivi kimbilio la dunia. Sisi hatufanyi lockdown, kwa sababu unapozungumzia kufanya lockdown, unapozungumzia usipotumia hiyo cultural sensitive approach, unaweza ukaamua kupambana na corona peke yake, lakini wakati wewe unafikiri unapambana na corona, ukapandisha maambukizi ya TB, ukapandisha maambukizi ya malaria, ukapandisha maambukizi ya vitu mbalimbali. Sisi tukasema tunakuja na mbinu, strategy ambayo sio tu tunadili na corona, tunadili kuhakikisha pamoja corona inadhibitiwa na magonjwa mengine yanadhibitiwa. Ndio maana Tanzania ikaja ikasema hatufanyi lockdown. Lakini ndugu zangu, hebu angalieni sasa. Baada ya ili wimbi la pili ambalo watu wanasema wenye mihemuko na wale wenye akili ndogo wanasema kwamba kuna mshtuko, kuna mambo fulani, lakini leo tujiulize swali. Marekani wamefanya lockdown, Uingereza wamefanya lockdown, nchi zile kubwa kubwa kiuchumi wamefanya lockdown.
Leo tunapozungumza hapa, pamoja na hilo wimbi hawajafanya lockdown. Lakini ni nani wa kwanza kusema hatufanyi lockdown? Ni Rais John Pombe Magufuli. Kwa nini hawasemi hatujafanya lockdown, lakini dunia imeamua kufuata strategy ya Tanzania kwa hili wimbi la pili? Hiyo ni hatua ya kwanza. Hiyo ni hatua ya kwanza kwamba utaona sasa strategy ambayo rais wetu alisema mwanzoni na dunia nzima ikatuona Tanzania ni wakorofi, ni kichwa kigumu. Leo limekuja wimbi la pili ambalo sisi hatujalizungumzia wimbi la pili. Wamesema wao limekuja wimbi la pili, wanahangaika nalo, lakini hawajafanya lockdown. Huko nyuma walipendekeza swala la kufanya lockdown. Ni nani aliyekuwa baba wa kusema hakuna cha lockdown wala mama yake lockdown? Ni Rais John Pombe Magufuli. Leo Trump, hakuna, nafikiri hakuna rais anayelindwa kama Trump. Hakuna waziri mkuu anayelindwa kama waziri mkuu wa Uingereza. Hakuna sehemu inayolindwa kama kasri ya Malikia. Lakini je, corona imeingia? Lakini je, ikulu ya Tanzania corona imeenda mwaka 2020? Tujiulize ya maswali. Je, tukija kwenye scientific fact, ni nani alikuwa sahihi? Tanzania tumesema kila kitu ni tatizo la kupumua.
Changamoto.
Yani ni msamiati mpya kwa
Changamoto ya kupumua.
Mjini.
Watanzania, unaonekana kidogo kama umekuwa kivuli hivi cha kitu fulani hivi.
Yes. Yes. Sasa wenye akili ndogo sasa, wenye akili ndogo. Unajua, ngoja nikueleze.
Usikute na sisi na akili ndogo mheshimiwa.
Hapana. Watanzania wana akili, ndio maana tumeshinda. Lakini mimi ninachosema wenye mihemuko. Unajua, ngoja nikueleze.
Naam.
Tena nijaribu kuwasaidia wanasheria, chama cha wanasheria Tanzania. Kuna jamaa wangu anaitwa Nshala. Walitoa ushauri wao mwingi, nimesoma. Nasema jamaa vipi? Lakini okay, ni ushauri. Hii ni nchi ya demokrasia. Tumewasikia. Lakini tunachosema sisi, wametoa ushauri mmoja wakasema madaktari wanatakiwa waingie kwenye midahalo, sijui nani aingie kwenye mibadahalo, waandishi waingie kwenye midahalo, uhuru.
Imtupe uhuru pia, tuitaje corona
Lakini nataka kumshauri Nshala kwamba sheria na vifungu vya sheria ni kweli vinaweza vikatungwa kwa kuitisha wadau, kwa kuitisha watu wanazuoni mbalimbali, kuitisha wananchi na wanajumuiya, wanajadili jadili, alafu mwisho wa siku mnakuja na sheria na vifungu vya sheria kupeleka bungeni wakajadili, anayejua na asiyejua akajadili, lakini mwisho wa siku mnakuja na vifungu na wakati mwingine mnaweza mkatunga baada ya miaka miwili mkagundua kwamba mlikosea, mkarudi tena bungeni kutunga. Lakini inapofika masuala yanayohusu maisha ya binadamu, maamuzi yanatoka maabara.
kwa maana ya afya.
Maabara tena maabara tena maabara ambayo ina super computing systems, ina darubini, sio darubini za kawaida, zile darubini kali na super computing system zenye uwezo wa kuangalia virus na bakteria mbalimbali, sio katika level ya kumuona bakteria, katika level ya kuona chembechembe za urithi wa bakteria husika.
Ndio.
Lakini haitoshi kuwa na super computing system na kuwa na watu wenye uwezo mkubwa wa akili, wenye uwezo wa kufikiri katika hali ya utupu, thinking beyond the brain. Thinking, narudia, thinking beyond the brain, ili uone mambo makubwa katika hii dunia, sio tu kufikiri kwa kutumia akili na mashule shule ulionayo shuleni. Ni kufikiri alafu ubongo upasuke, utoke nje ya ubongo, uingie kwenye ulimwengu wa kiroho, uende kule juu kwa Mungu, uchukue yaliyo sirini kwa Mungu, ukiyachukua unaingiza kwenye ubongo, alafu unayaandika, yanageuka science. Sasa watu wanasema Tanzania haitoi data. Data, nataka niwafundishe watu, data kazi yake sio waziri wa afya kutoka kila siku na kwenda kukaa kwenye TV kusema waliokufa, waliozikwa, walio nini. Ni ujinga mtupu. Data kazi yake ni kuchukua na kuchakata na kupata tatizo ya magonjwa ni nini na tuendeje forward. Yani data inakupa scientifically, unazichakata, Tunazifanyia digestion zinakupwa. Wanapochukua wagonjwa 1000 2000 waliopata ugonjwa wa kupumua, matatizo ya kupumua, unasema katika hawa 1000 hawa walitokana na pressure, hawa walitokana na sukari, hawa walitokana na pneumonia inayotokana na bakteria, hawa walitokana na pneumonia inayotokana na virus lakini sio virus ya corona, hawa walitokana na virus ya corona. Kwa kuchakata data tulikuja kugundua 99% ya wagonjwa kwa mwaka 2020 wagonjwa walipakaziwa na wengine walikufa kwa kupumua kwa sukari, kwa sababu walivyokuja panic ilipokuweko, kila mtu anayeshindwa kupumua alionekana ni corona. Kila mtu aliyeshindwa kupumua alionekana ni corona. Mbona watu wanauliwa? Leo sisi Tanzania tumesema mgonjwa akija hospitalini, cha kwanza ameshindwa kupumua. Tunakwenda maabara na kutumia akili za madaktari, tunaanza kuhakiki hiki kupumua imetokana moja na pressure, je? Imetokana na sukari? Imetokana na nimonia? Je, nimonia yenyewe inatokana na bakteria au virus gani? Aidha ni wa corona au si wa corona. Afu mwisho wa siku unajua huyu ni wa pressure, anaenda kushughulikiwa kutibiwa pressure. Huyu ni wa sukari, anaenda kutibiwa sukari. Huyu ni wa bakteria, anaenda kutibiwa bakteria. Huyu ni wa virus. Tunajiuliza virus wako mamilioni. Tunasema ni virus yupi? Ni corona au mwingine? Ukishajua sio corona, unamtibu kulingana na yeye. Kama ni corona, anawekwa corona, ili tusije tukaua watu wetu tukifikiri tunatibu corona, kumbe mtu ana pressure. Na watu wengi sisi wote ni waathirika, kwamba saa yoyote unaweza kwenda hujapumua, alafu kumbe una pneumonia ya bakteria, wakaanza kukutibu virus ukafa bure. Kwanza tayari Wizara ya Afya kupitia Waziri wa Afya ilishatoa tamko ya namna ya kupambana na magonjwa na hali halisi ilivyo, lakini Wizara ya Afya ilishatoa tamko kupitia mganga mkuu wa serikali, sitakiwi kurudia. Kwa hiyo kile alichokisema mganga wa mkuu na mwelekeo aliotoa waziri wa afya ndio mwelekeo wa Wizara ya Afya. Hiyo ni moja. Ya pili, nakuja na vipimo virahisi mno. Wakati wa wimbi la kwanza, malalamiko yanayotokea kwenye wimbi hili ambalo halijapanikisha dunia, kwenye wimbi hili la pili ambalo wanasema wimbi la pili ambalo dunia haijapaniki wala hakuna mtu aliyepaniki.
La pili la corona.
Waliopaniki ni watu walioko kwenye mitandao, umeelewa eh? Tujiulize, wakati huo tulikuwa na ndugu zetu ambao walikuwa nje ya Tanzania, ambao walipaniki kuhusu Tanzania hata kuliko sisi. Mfano rafiki yetu, ndugu yetu Tundu Lissu. Yeye alikuwa kwenye mtandao na alikuwa ni Twitter mkubwa wa kulalamika strategy Tanzania inayochukua. Lakini wengi walikuwa wanauliza tutaweza kuingia kwenye uchaguzi? Lakini Tundu Lissu aliyekuwa analalamika alitoka Ulaya akapokelewa kwa maandamano. Wengi wakiwa hawana barakoa na wengine wakipigana tano, si unajua eh? Wakishangilia na maandamano wakafikisha mpaka alikolala. Lakini akatoka baada ya hapo akazunguka Tanzania nzima, akakutana na Watanzania vijijini na mijini kwa makundi mbalimbali, wakiwa na viongozi mbalimbali wa Chadema na vyama vingine vyote, na hata sisi CCM tukazunguka. Lakini mwenzetu baada ya uchaguzi aliondoka akalala ubalozi fulani kwa siku 7 na akaondoka, leo yuko nje. Hatujapata taarifa kama ameumwa. Lakini kumbuka amekuja na afya yake ni mgogoro, si ndio eh? Maana yake angekuwa na corona. Lakini wale aliolala kwao siku 7 hatujasikia wamelazwa wala Tundu Lissu amewaambukiza corona aliyoitoa ndani ya Watanzania aliyowatembelea. Hiyo ni indication namba 1 kwamba wala hatuhitaji kuzungumza sijui takwimu za vifo, takwimu za nini. Hayo ni mathibitisho. Lakini jana, juzi, wiki iliyopita mlikuwa nyie humu ndani mkitumia hizi hizi mic na hakuna anaye sanitize, na saa zote mkijadili pamoja, huyu anakuja huku, huyu anaingia ya mwingine, lakini kwa wiki nzima hii mko salama. Na waliotumia wiki iliyopita mic mmetumia kwa kushirikiana mbalimbali na bado mko salama.
Jo.
Leo anapoibuka mwingine, hawa Kikubwa nachosema, maanake umesema kuna viongozi wa dini wanaosema vifo vimeongezeka. Mnakumbuka hata kuna watu walisema wakikaa huko Ulaya wanaona Afrika maiti zimejaa barabarani. Walisema wakati ya mwaka 2020, lakini Mungu ametuleta mpaka 2021 hakuna maiti barabarani Afrika.